Kuna hila kwenye hili jambo kubwa sana.
Ndio.
Na hila ya kwanza inaanzia kwamba hawa wasaidizi wa mwenyekiti, walinzi wa mwenyekiti,
Mm. Mm.
wanadaiwa wamekamatwa tarehe, nimesikia msema tarehe 25 mwezi wa 9, sio mwezi wa 8.
Mhm.
Magufuli akiwa rais.
Mm.
Hao watu wakafunguliwa mpaka na chaji mahakamani. Wamekaa jela miaka yote.
Ndio. Mm.
Magufuli alikuwa anaweza akawa na spirit.
Mm.
Yaani Magufuli anaweza akawa muungwana kiwango cha kumvumilia gaidi Mbowe mwezi wa 8 mpaka aje akamatwe kipindi hiki ambacho tumeanzisha nani vuguvugu la katiba.
Mm.
Yaani najiuliza kwamba Magufuli angeweza kutolerate, kwamba government ya Tanzania chini ya Magufuli ingeweza kumtolerate Mbowe kuelekea kwenye uchaguzi mkuu,
Mhm.
mtu aliyekuwa anapanga ugaidi. Ugaidi gani?
Ndio.
Ugaidi gani? Maria, ugaidi gani?
Mm. Hamna, hamna.
Yaani si yeye ndo kafanyia ugaidi.
Mm.
Miundombinu ya shamba yake imevunjwa vunjwa, nyumba yake imevunjwa. I mean akaunti zake actually yeye ndo amefanyiwa uterrorism I mean above, wabunge zake wamepigwa risasi, kafungwa, ametozwa illegal fine mahakamani.
Mm.
Actually mfumo ya serikali imetumia taasisi kufanya ugaidi.
Mhm.
Yaani serikali imetumia taasisi zake kufanyia ugaidi wananchi, kufanyia ugaidi raia wake.
Ni kweli. Maana kama kwa mfano umetekwa. Mhm.
Yaani unachukuliwa, unavunjwa, akaunti zinavunjwa, unanyang'anywa pesa, nyumba yako inavunjwa haraka haraka, hukumu inatoka Ijumaa, Jumamosi nyumba inavunjwa. Unakwenda huko Machame unaanzisha kitu inavunjwa, chama kinaenda kuanzisha mashamba Morogoro, hata anayesimamia anauawa.
Mm. Mm.
Yaani hata meneja anayesimamia mashamba anauawa.
Mm.
Ya, kimsingi serikali ndio inaoperate kama terrorist. Na serikali ikishindwa kuoperate katika misingi ya haki kinakuwa ni kikundi cha majambazi waliovaa suti.
Ndio.
Sasa leo unasema umemkamata mwenyekiti Mbowe, huyu ni gaidi.
Mhm. Mm.
Huyo RPC Mrema anasema alimwambia RPC alimwambia kwamba mwaka huu Mbowe hutoki. Huyo alivamia ofisi yetu Arusha akiwa RCO.
Ndio. Mm.
Nikamfuata ofisi na nilishtaki kwa Hamduni. Nilishtaki mimi kwa Hamduni.
Mm.
Wakati wa Hamduni huyu wa PCCB akiwa RPC. Akaniambia mimi ni kada, wewe huwezi shinda ubunge hapa.
Mm.
Sasa una watu una character za namna hii kwenye jeshi la polisi. Jeshi la polisi is a noble thing. Nimesema leo, zamani kuwa polisi familia inapata heshima kwa sababu ni mtu amechukua sacrifice ya kulinda wenzake wakati wamelala.
Ndio.
It's a noble work. Hakuna kazi inahitaji uadilifu na utakatifu kama jeshi la polisi. Actually jeshi la polisi linahitaji utakatifu ya zaidi wa watumishi wa kiroho.
Ni kweli.
Ni noble work. Ni noble work.
Mm.
Sasa leo unakuja unamkamata Mwanza. Halafu unasema huyu mtu alikuwa ametorokea Mwanza. Hivi na exposure ya Mbowe kubwa alionayo, unatorokea Dar es Salaam, kutorokea Mwanza kufanya kongamano la wazi?
Mm.
Yaani unaweza ukaitisha kongamano la wazi ambalo umealika kila mtu, sio kwa kadi. Umealika mtu kwa press conference. Yaani maana yake RPC na wewe ukitaka kusikiliza, njoo sikiliza.
Ndio.
Kwamba unaalika press conference, wananchi wote mnakaribishwa kuhudhuria kongamano la katiba litakalofanyika katika ukumbi wa sehemu fulani. Watu wakazi wa Mwanza karibuni. Mkazi wa Mwanza ni pamoja na RPC na RCO na OCD na mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya. Huyu mtu unasema alikuwa ametorokea Mwanza.
Mm.
Ametorokea Mwanza, ameita press conference siku moja kabla akasema tunaendelea na kongamano letu na nakaribisha wananchi wote. Na akatoa mwongozo wa mambo ya COVID restriction. Huyu mtu anaita mpaka press conference, amekutwa kwenye handaki huyu.
Mm.
Amekutwa kwenye handaki. Aya, unamkamata. Okay, Mbowe alikuwa ametorokea Mwanza. John Heche, Pambalu na wale wengine 11 walikuwa wametorokea wapi? Kwa sababu kama issue sio kongamano la katiba, au wengine mnawashikilia wa nini?
Mm. Ndio.
Yaani kama issue hapa ilikuwa ni gaidi Mbowe, hao wengine mnawashikilia wa nini? Mbona mwaachia wengine?
Mhm.
Sasa hii maana yake nini, Maria? Hii maana yake nini?
Mhm. Mhm.
Hii maana yake ni kwamba mpige mchungaji, kondoo atatawanyika.
Mm. Ndio.
Tunamfanyaje huyo Mbowe?
Mhm.
Tumemnyang'anya pesa, tumevunja miradi yake,
Ndio.
Ndio.
Tumepiga wabunge wake risasi, tumetisha vijana wake, wanasiasa mahiri wamekimbia nchi, wanaogopa. Ile kesi yangu ya Singida ile ambayo nilisema kwamba polisi wawajibike kwenye mauaji yanayoendelea Makuyuni, nani Manyoni.
Ndio. Ndio.
Ile kesi baada ya mimi kukosa ubunge, DPP alikuwa na frame kesi tofauti, kutoka kwenye uchochezi kwenda kwenye uhujumu uchumi, kesi zao ambazo zinawanyima watu zamani. Kuna mambo mengi yalikuwa yanapangwa nyuma yetu, na sisi tulikuwa tunatumia pesa kununua taarifa kwa ajili ya usalama wetu. Yaani ilifika mahali mimi kupata taarifa za usalama wangu zilikuwa ni gari nyumbani kuliko kuishi nyumba, kuliko chakula na school fees.
I see.
Yaani ilifika mahali nakuja Dar es Salaam, unaweka begi Regency, unaenda kwa hoteli nyingine. Yaani una check in hoteli hii, unaweka mswaki na begi, lakini utalala hoteli nyingine. Tumefika mahali tumeishi maisha hayo. Huyu mtu unasema ni gaidi, mkaweza kumvunja na mguu, hana hata mlinzi. Mbowe alitaka kumuondolea walinzi, na Mbowe alikuwa uawe. Hata baada ya uchaguzi Mbowe alikuwa anauawa. Hata baada ya uchaguzi Mbowe alikuwa uawe.
Na ilikuwa wakati ule mmekamatwa.
Mbowe alikuwa uawe. Baada ya uchaguzi huu mkuu, baada ya uchaguzi huu mkuu, Sabaya alikuwa na gang ambalo lilikuwa limepewa baraka ya kumuua Mbowe. Na hao watu walifika mahali wakapanga mpaka Kigamboni kule. Huyu mtu unasema kwamba ni gaidi, unamkamata.
Ndio.
Hii maana yake ni kwamba mpige mchungaji, kondoo watawanyike. Kwenye historia za siasa, mchungaji akipigwa kondoo hawatawanyiki, kondoo wanakuwa simba. Kwenye historia za mageuzi duniani, mchungaji akipigwa kondoo hawatawanyiki, kondoo wanakuwa simba. Ninaogopa sana kwamba, ninaogopa mno kwamba serikali na system yote inasaidia taifa kuingia kwenye civil war. Watu wameshafika kwenye tipping point. Watu wanachotaka sasa ni kufika mahali ambako watachoka kuogopa. Watu wameshachoka, lakini hatua moja tu bado hawajafikia, kuchoka kuogopa. Watu wakichoka kuogopa, Tanzania itakuwa mbaya kwa CCM, itakuwa mbaya kwa watawala, itakuwa mbaya kwetu sisi wote. Hiyo nchi itakiwa itunzwe kwa busara. Unauliza ziko wapi intelligence system za kushauri? Ziko wapi intelligence system za kushauri? Ziko wapi?
Wamebaki wanafuata amri
Kwa sababu ungeshangaa watu ungeshangaa, I mean, kazi ya usalama wa taifa sio kumlinda rais. Kazi ya usalama wa taifa ni kulinda usalama wa taifa.
au kuilinda sisi. Ndio.
Na ndio maana wao wanachukua briefing ya nchi nzima, alafu mkurugenzi wa usalama wa taifa anakuwa anamwambia rais, bana, situation ya nchi iko hivi. Sasa leo unaua alternative ya peace ambayo ni vyama vya upinzani, democracy. Ukiua alternative ya peace ambayo ni democracy, kwa sababu democracy, mimi na Maria wewe tukikosana, mimi kama wewe ni Chadema, mimi na CCM.
Ndio.
Ukiwa hiyo option, utatengeneza evil option.
Ndio.
I mean, democracy is an peace alternative. Ukiua democracy unatengeneza waasi, iko clear.
It's true.
Watu wakiwa wana option ya kusema hawata, wanaume hawataenda ndani kukuna nazi. Hawa wanaume wanaokuna nazi sasa hivi hizo nazi zitaisha, watakutana na kasha la nazi, watarudi kutafakari. Unaona nchi inakwenda sehemu mbaya. Mimi am worried kwamba my son is 8 today.
Ndio.
Naona situation hizi ambazo zinaendelea nchini, itakuwaje? Hali itakuwaje? Yaani unajiuliza kwenye hii behavior ya Tanzania miaka 10 15 itakuwaje? Kuna frustration ya employment. Vijana wamerundikwa kwa bodaboda, vijana wakina mama wamekuwa machinga wote. Zamani machinga ulikuwa umuone mama mtu mzima, ulikuwa ni vijana. Sasa hivi mpaka wa mama miaka 50 miaka 60 ni machinga. Kuna frustration ya employment, hakuna solution ya maisha ya watu. Kuna taxi za hali ya juu. Maana yake unaendelea miaka 20, miaka 10, 15 kutoka sasa, hawa Watanzania hawatakubali kufa na njaa. Maana yake population itaongezeka. Kuna issue ya climate change. Mazao hayatakuwa normal kama before. Chakula kitapanda bei, kutakuwa na hali mbaya. Ulitegemea serikali iwe na concern na hivi vitu na imarishe demokrasia as a peace alternative, ili watu wakisema CCM imeshindwa kutupa solution, hawa tumewakamata, hawa viongozi wa Chadema tumewakamata, Tunafanya uchunguzi ili tuone kama wanakosa. Wapi umeshawahi kuona duniani wewe mtu anakamatwa alafu ndio kosa linaanza kutafutwa? Si nchi nzima imekamatwa, tuanze kutafutia watu makosa.
Tena anahamahama tu, yani kila saa ni kosa jingine.
Unamchukua Mbowe kwa gari Dar es Salaam. Dar es Salaam unakuja, ile ni nyumba, kuna mama, kuna watoto, usio kwambia laptop yangu hii. Hapa ni kwa Mbowe. Ni kwa Mbowe ndio na watoto. Twende basi kagua laptop yangu, nirudishie laptop yangu. Na research zangu, mimi ni mtoto na mambo yangu, sina hela kununua nyingine. Labda mimi niko shuleni.
Ndio.
Sitaki. Unachukua modem. Kwamba una search nini? Unaenda kutafuta nini? Sasa maana yake ni nini? Wana intimidate the society.
Ndio.
Kwamba listen, kama tumempa Mbowe kesi ya ugaidi, who do you think you are? Rudi nyuma. That's intimidation.
Ndio.
Kama unafikiri tumewakamata wajumbe wa kamati kuu ya Chadema na sasa hatujawaachia na tuwapeleke mahakamani, nyie vijana mnaojifanya mnapigania katiba, rudini nyuma. It's a time to go forward. Rudini nyuma. Hicho ndicho wanachokiambia.
Ndio, ndio, that's what they want.
Ndio sababu na ndio sababu sasa hata matendo yao, watoto wanapeleka chakula, familia wanapeleka chakula, wanafika pale kupeleka chakula, wanaambiwa leteni chakula, mruhusiwi kumwona baba yenu. Umeona wapi wewe mahabusu mtu anapewa chakula bila anayemletea chakula kumuona? Hata mahabusu wa Tanzania mpaka anayekuletea chakula naonja. Mnataka kufanya nini? Kumwekea sumu? Mimi nimekaa mahabusu, mimi nimeenda polisi mara 177 kwa maisha yangu kwa ajili ya siasa.
Inawezekana.
Nimekaa magereza mara nyingi, nafahamu mtu akikuletea chakula, tena kama ni magereza, mimi mtu yeyote mwingine alikuwa haruhusiwi kuletea chakula isipokuwa mke wangu. Sumaye wakati niko jela aliletea matunda akarudi nayo.
Ukamrudisha wewe.
Maalim Seif alikuja na mzigo wakamrudisha. Sasa unajiuliza hawa watoto wanaacha chakula kaunta. Mwenyekiti yuko room namba ngapi huko lock up? Wanasema tutampa kama mna shida naye andika memo. Wanataka hii message itoke kwamba mwenyekiti amenyimwa chakula, ili mtu anayesikiliza hapa aseme, Roma aseme, Hilda aseme, Zacha aseme, kama mwenyekiti anamfanya hivi na ana jina kubwa na anajulikana kimataifa, magazeti CNN na mwandika Al Jazeera, mimi nitafanya nini? Mpige mchungaji, kondoo watawanyike. Kisiasa, sikiliza serikali, kisiasa kondoo hawatawanyiki, kondoo wanageuka kuwa simba.
Wajiandae.
Sasa wanapeleka message, unasikia Pambalu wanatangaza kabisa. Sasa wewe tunaenda kumsearch Pambalu Dar es Salaam kwake. Unatangazaje searching wakati huyu mtu ana mke huku? Si utakuta underskirt na chupi na kuruani hivi? Wao wanakuja kusearch kutoka Mwanza na wanasema sasa inayofuatia tuna maelekezo kwamba twende Dar es Salaam tukasearch kwake. Ndugu anapiga simu kwamba bana wao watu wako njiani wanakuja kumsearch Pambalu. Sasa kwa nini hata hiyo searching ya Pambalu mnaitangaza? Ili kuintimidate kwamba Pambalu amechukuliwa Mwanza kilomita ngapi usiku kucha, gari imetembea masaa 12, amerudishwa tena Mwanza. Intimidate. Yani wanatengeneza, actually wanafanya spinning ya kutengeneza fear. Ukitengeneza taifa la fear, unaondoa innovations, unaondoa creativity ideas. You cannot build your economy wakati una impose fear kwenye society yako. The better way ya kutransform your society and your country ni kuwapa watu courage ya kudecide, ni kuwapa watu courage ya kuthink positive. Ukiimpose fear, maana yake unaua the art of innovation and creativity. And I don't know this man, come on. Wanaua innovation. Kwa ndio nchi ina paralyze. Ndio hiyo sasa unakuwa na middle class, unakuwa na maskini wenye nafuu, anafikiri middle class. Akinunua ICT ama akinunua Vitz, akavaa kaptula nyeupe weekend, anafikiri life is okay. It's not okay, man, while your people are suffering. It's not okay. Maria, mimi na wewe, mimi Maria naweza nikakaa nikasimamia shughuli zangu without doing anything. Na my kids will go to school.
Ni true.
Lakini I choose this path kwa sababu I want to have value in my life.
Yeah.
I live my purpose. I don't want to live like a junkie boys. Kwamba kusex, kukisi, wine na club. No, not me. Me, I want to have purpose. Na ndio nataka kila mtu awe na purpose hapa, purpose of living.
We live kwa add value kwa wengine kama mnachokifanya hapa. We have time to do our business. Tunaweza tuka compromise leo kwenye regime tukawa safe.
Mm. Mm.
We have left homes and cars and business kwa sababu tunataka dignity.
Mm. Ndio.
Sasa sikiliza Watanzania mnaonisikiliza, it's not Mbowe, it's you. It's you. The next will be you. It's our time kuamka. It's our time kusema hapana, inatosha. It's our time. And that, actually hiyo mimi juzi tumediscuss kwenye Central Committee na Mheshimiwa Lissu, tukasema no way, it's a time lazima to face, turudi nyumbani when crisis is high, kwa sababu huu ni uonevu.
Mhm. Mm.
Huu ni uonevu.
Mm.
Nani mwenye legitimacy? Serikali gani na legitimacy ya kumwita mtu gaidi? Serikali hii ambayo rais alisema TAKUKURU ilibambikia watu 147 kesi. Serikali hii ambayo DPP anaachia watu.
Hapo sasa.
Serikali hii DPP anaachia watu waliokuwa wamebambikiwa kesi. Serikali hii polisi ina confess public kwamba wale watu ambao walikuwa wamebambikiwa kesi, Mheshimiwa Rais, tumeanza kuwaachia. Mnapata wapi legitimacy ya kuwapa watu mashtaka ya uongo? Wanapata wapi legitimacy hiyo? Rais ameongea public, amesema TAKUKURU ilibambikia watu kesi karibu 143. Akamtoa mkurugenzi wa TAKUKURU akampa mkuu wa mkoa. Tunamwona DPP mpya anaachia watu wanatoka magereza wanaenda Nole. Kwa nini hii sio ya kubambikwa kama mlibambikia watu 147?
Mm.
Kwa nini hii sio ya kubambikwa kama polisi waliconfess na wanaachia watu?
Ndio.
Wanafanya mzaa.
Mm.
Na nikwambia wanafanya mzaa.
Mhm.
Magufuli alisaidia sana kuifanya Tanzania ijulikane kuliko Serengeti. Kama kuna mtu amekuwa baraka wa kuifanya Tanzania ijulikane, Tanzania ijulikane duniani ni Magufuli.
Ndio.
Magufuli aliplay role nzuri sana ya kishamba. Tanzania inajulikana kwa kuwa na Magufuli kuliko Serengeti na Mlima Kilimanjaro.
Ndio.
Kwa sasa hivi kikitokea kitu dunia nzima inajua. Nani atakuja kuinvest kwenye nchi yenye uncertainty kwa kiwango hicho?
Mm.
Nani anakuja kufanya investment? Na mnaweza mkamjua ambaye ni gaidi, msijue aliyempiga Lissu risasi na kulikuwa na kamera.
Mm.
Alafu waziri wa Kalemani akamwambia mke wake, polisi wanakuja hapo kuondoa kamera, wape ushirikiano kuficha ushahidi.
Mm.
Mnapata wapi legitimacy ya kuita watu magaidi? Je, hiyo legitimacy mnaipata wapi?
It's true, lakini it's true kwa sababu yes, it's true and it's a good question.
Mnapata wapi hiyo legitimacy? Kalemani alimpigia mke wake simu
Mhm.
na hii kasema Ndugai
Mhm.
kwamba mwenyekiti, nilikuwa najua hii issue ni issue ya majambazi, lakini nimekuja kujua kuna mkono wa serikali. Siwezi kwenda mbele kusaidia kwa sababu itaonekana hivi.
Mm.
Leo tunavyoongea, nani amekamatwa kuhusu tukio la Lissu?
Hakuna.
Nani amekamatwa? Legitimacy mnaipata wapi? Ben Saanane amepotea mpaka leo.
Mm.
Kumtafuta Ben Saanane inahitaji lisali moja.
Mm.
Kukamata aliyemuua Ben Saanane.
Mm.
Waziri mkuu alisema tumwombee marehemu huko aliko, alikuwa na preempt.
Mm.
Nani? Makonda ametajwa na CIA
Mm.
kama mtesaji, muuaji. Makonda amemtaja Mbowe kwenye madawa kulevya, ametaja watu kwenye madawa kulevya, alimwita Mbowe ni katelo wa drugs.
Mm.
Watu waliowataja kwenye madawa kulevya, nani kafungwa? Pamoja na kupima mikojo, hata wewe hakufungwa.
Hakuna.
Hata mnapata wapi legitimacy
Mhm.
ya kuwatoa kesi za uongo? Ndugu zangu, sikilizeni, nafahamu watu wengi hapa mnanisikiliza.
Mm.
Nafahamu watu wengi hapa wananisikiliza sana.
Ndio.
Mnaweza mkasema we cannot go front kwa sababu tutakufa. Death anyway is inevitable.
Mm.
Unaweza ukadelay kifo, lakini siku moja utakufa. Purpose of living should be ufe kwa haki, ufe wakati una fight wema, sio uje ufe na typhoid. Lazima tuamue kupigania haki ya nchi yetu na ustawi wa nchi yetu. Angalia social behavior inayojengeka sasa hivi. Angalia ni lini umesikia wewe jambazi amehukumiwa mahakamani. Kuna oda sasa hivi mtu akikamatwa kwenye hisia ya wizi, hata ni mwizi wa simu apigwe risasi.
These people, they need grace, not bullets, man.
Leo ni hatari lakini
Hawa vibaka wa simu hawa wanahitaji grace, wapelekwe mahakamani, wafungwe miaka 3, wanaweza wakatoka jela wakiwa watu wazuri. Hauwezi kuwa na serikali ambayo imetoa oda watu kupigwa risasi na watu wanapigwa risasi.
hatari tu.
Tuna majambazi waliovaa suti, tuna majambazi waliovaa suti and they call themselves government. Government ni utakatifu, government ni uadilifu.
Ndio.
We need government ni utakatifu na uadilifu. Serikali inatakiwa ione aibu kuonea mtu na rais akiona mtu anaonewa ajisikie vibaya, aumie roho.
Ndio.
Ndio kazi ya rais. Na usalama wa taifa kazi yake ni kupredict kwamba je, situation hii inayoendelea, watu wakiamini opposition, democracy is no longer an option, nini kinatokea? If people wataamini kwamba democracy is no longer an option, people will find a way, and that way will be civil war. They must see this. Nimemaliza, my dear sister.
Ase, pole sana. Nadhani kuna watu wanaona hata huku Twitter wanasema kwamba umewaliza, wanalia, wengine wana uchungu, lakini I believe kwamba what you have said at the end should be inspiring.